Nafsi yako ifunge kamba, iambie we nafsi, koma, tubia wewe.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin. Salawatu rabbi wa taslimatuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi dhawi sharafil azim. Allahumma awridna hawdahu wa la taftinna ba'dahu. Isqina biyadika ash-sharifata sharbatan la nadma'u ba'daha abada. Allahumma akhrijna min ash-shakawati ila as-sa'adati wa min al-ihanati ila al-karama wa min adh-dhulli ila al-'izzi wa min as-sakhati ila ar-ridha wa min an-nari ila al-janna wa min anwa'i ash-shururi kulliha ila anwa'i al-khairati kulliha. Allahumma ya man zayyana quluba awliyaihi bi anwari al-wafaq wa saqa asrari ahibbaihi sharaban ladhidha al-madhaq wa alzama quluba al-khaifina al-wajala wa ishfaq, fala ya'lamu al-insanu fi ayyi ad-dawawaini kutiba aw fi ayyi al-fariqaini yusaq. Fa in samaha fabi'adlihi wa in 'aqaba fabifadlihi wa la i'tirada 'ala al-mulki al-khalaq. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، الأول بلا بداية والآخر بلا نهاية، لا إله إلا الله وحده لا شريك له، لا وزير له، لا مثيل له، لا شبيه له، لا معين له، لا ند له، هو الأول والآخر والظاهر والباطن وهو على كل شيء قدير. وهو الذي وصف نوحا بأنه كان عبدا شكورا، ووصف أيوب بأنه كان أوابا صبورا، وجعل النار بردا وسلاما على إبراهيم وكانت له ضياء ونورا، وألقى قميص يوسف على وجه يعقوب فارتد بصيرا، وأرسل رسوله شهيدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. وأشهد أن محمدا رسول الله، أشهد بأنه قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلمة وكشف به الغمة وتركنا في محجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. فصلوات ربي وتسليماته عليه وعلى آله وأصحابه ذوي الشرف العظيم، وبعد. اللهم إنا نعوذ بك من أن نكون من أهل النار. آمين آمين آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولما توجه تلقاء مدين قال عسى ربي أن يهديني سواء السبيل.
ولما ورد ماء مدين وجد عليه أمة من الناس يسقون ووجد من دونهم امرأتين تذودان قال ما خطبكما قالتا لا نسقي حتى يصدر الرعاء وأبونا شيخ كبير فسقى لهما ثم تولى إلى الظل فقال رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير. فجاءته إحداهما تمشي على استحياء قالت إن أبي يدعوك ليجزيك أجر ما سقيت لنا. فلما جاءه وقص عليه القصص قال لا تخف نجوت من القوم الظالمين. قالت إحداهما يا أبت استأجره إن خير من استأجرت القوي الأمين. قال إني أريد أن أنكحك إحدى ابنتي هاتين على أن تأجرني 8 حجج، فإن أتممت 10 فمن عندك، وما أريد أن أشق عليك، ستجدني إن شاء الله من الصالحين. قال ذلك بيني وبينك، أيما الأجلين قضيت فلا عدوان علي، والله على ما نقول وكيل. صدق الله العظيم وبلغ رسوله نبي الكريم، ونحن على ما قال ربنا وخالقنا من الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. فها أنا اليوم مع حضراتكم أيها السادة المستمعون الكرام، أسأل الله كما جمعنا في هذا المركز مباركة، مسجد مباركة، أن يجمعنا في جنات فردوس ورياضها. Namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama alivyotukusanya hapa msikitini, akatukusanye tena kesho siku ya Kiyama pamoja na mtume wetu Muhammad kule peponi. Hakuna raha kubwa kama siku ambayo itakuwa ndiyo yauma yaqumu nnasu lirabbil alamin wa awwalu man tarahu huwa nabii. Tunarudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu, na mtu wa mwanzo unayekutana naye ni mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni raha ya hadithi ambayo haina masimulizi. Maana yake raha ile ni hadithi isiyokuwa na masimulizi. Hatuwezi kutambua vipi shauku zetu kwa mtume wetu Muhammad. Sisi ni katika kaumu ya watu ambao hatukuishi na mtume, lakini naishu maa Taraka bina rasulillah, tunaishi na kile alichotuachia nacho mtume wetu Muhammad. Katuachia Qur'an, katuachia sunna, na mtume anasema man ahyaha faqad ahabbani, ukihuisha hivyo wao una mapenzi na mimi. Wa man ahabbani kana ma'i fil janna, na mwenye mapenzi na mimi tutakuwa wote peponi siku ya Kiyama. Kwa hiyo wewe katika mambo unayofanya katika dunia yako, fala tansa min sunnati rasulillahi shay'an, usisahau katika sunna za mtume chochote, kwa sababu kuhuisha sunna hizo, takunu ma'a nabii jamban bijambin rufqan birifqin, utakuwa na mtume bega kwa bega, urafiki kwa urafiki. Lakini hakuna kitu kizuri katika yote ambayo tumeyaona kupitia mtume wetu sallallahu alaihi wasallam kama tabia nzuri alizokuwa nazo mtume wetu Muhammad. Mtume anasema ana bu'ithtu liutammima makarimi al-akhlaq, mimi nimeletwa kuja kukamilisha tabia nzuri, tabia njema. Mtume anasema nimekuja mimi kukamilisha hili jengo la tabia. Sasa hawezi kulikamilisha hilo jengo la tabia kama yeye mtume atakuwa hana tabia. Lakini Allah qad wasafa lahu bitabiatihi fi alquran, mtume kasifiwa kwa tabia zake katika Qur'an. Wa innaka la ala khuluqin adhim, we Muhammad uko juu ya tabia nzuri, yani kama zile tabia basi wewe uko juu yake Muhammad jalla jalaluhu. Ona Mwenyezi Mungu anavyompa cheo cha tabia njema mtume huyu. Mwenyewe akasema inna ahabbakum ilayya, nyinyi katika sahaba zangu, katika kaumu yangu, katika umma wangu, nyinyi kuna watu nawapenda sana. Ahabbakum ilayya, nakupendeni, au wapo ninawapenda zaidi kwangu. Wa aqrabakum minni manzilatan yawm alqiyama, na siku ya kiyama tutakuwa nearby, tutakuwa karibu mno. Mtume akawataja, akamtaja ahasinukum akhlaq, mtu huyo ni mzuri wenu wa tabia. Yule mzuri wa tabia ndiye apendezaye kwa mtume, bali atakuwa na mtume siku ya kiyama bega kwa bega. Sasa ona sharaf, utukufu, adhama aipatayo mtu atakayejipamba na tabia nzuri na heshima na kujali na kuthamini na kuchunga mipaka yake kama mwanadamu. Kachunga mipaka yake katika dunia yake, kachunga mipaka yake katika dini yake, na kachunga mipaka yake akhira. Kachunga mipaka yake katika dunia katika namna gani? Kwamba kila mahala alipoambiwa asimame, asimamie hapo hapo. Rahimallahu mri'in man arafa qadrahu wa waqafa inda, Mwenyezi Mungu humpa rahma zake mtu mwenye kujua nafasi yake na akasimama kwenye nafasi hiyo. Kwa hiyo huyu arafa makanahu wa waqafa inda, kajua nafasi akaamua baki. Kwa hiyo dunia yake kaitambua hivyo, lakini pia akaheshimu dini yake. Dini haitakiwi kuchupa mipaka katika dini. Hakuna watu wabaya waovu hawana manzila kwa Mwenyezi Mungu kama mufrituna, wale wanaochupa mipaka katika dini. Akaiheshimu dini. Dini inanihitaji mimi nifanye hiki, hiki nikiache. Kwa hiyo kaheshimu mipaka ya dini, basi huyu ana nafasi kubwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu. Na akaiheshimu akhira, kwamba akhira hunaka aljannata khalidan fiha am an-nari khalidan fiha, huko kuna pepo milele peponi au moto milele motoni. Kwa hiyo akachunga mpaka akaona ajiandae na kuingia katika pepo na ajikinge na kuingia motoni. Mtu huyu mwenye sifa hizi tatu akajitambua kwa sifa hizi tatu, adkhalahu Allahu aljannata ma'a dakhilin, Allah anamuingiza peponi na wenye kuingia. Allahumma adkhilna aljannata ma'a dakhilin, ya Rabbi tuingize peponi na wenye kuingia peponi. Amin, amin. Tabia. Bwana mmoja alikuwa anasema kumwambia, kuzungumza kumhusu Mtume, anasema salahu amrika fil akhlaqi marji'u, Yani mambo yako Muhammad yalivyopambika, yalivyokuwa sawa kwa tabia, kila mtu anarudi. Na ndio maana haukufika Uislamu. Ma hasala alislamu bisuyufi bal innama hasala alislamu biakhlaqi nabii. Uislamu haukufika mikononi mwetu na katika majumba yetu kwa panga, bali Uislamu umefika kwa tabia, umefika kwa akhlaqi. Kama Uislamu umefika kwa panga, Mtume angelimuua Ghaurath. Anatoka Rasulullah katika vita vya Khaibar baada ya kuchoka Mtume, jasadahu taqa adalla fi shajara au fi tahti shajara, katoka Mtume kenda chini ya mti akapumzika pale. Wakati huo allaka saifahu fawqa shajara, upanga akauweka juu ya mti ule. Ghaurath fi warai au min warai nabii sallallahu alayhi wasallam, kutoka nyuma ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, akaja pale akautoa upanga akamwekea Mtume wa shingoni. Ghaurath anamwambia Mtume, ya Muhammad, man yamnauka minni, niambie Muhammad, nani atakuokoa hapa? Nimekukamata mimi, nani atakayekuokoa hapa Muhammad? Mtume akasema Allah, atakayeniokoa mimi hapa ni Allah. Subhanallah, Mtume arafa rabbahu wastanasa qalbahu, amemtambua moyo wa Mola wake, umetulia moyo wake. Arafa rabbahu wastanasa qalbahu, kamtambua Mola wake ukatulia moyo wake. Kwa hiyo akamwambia Allah, anayenitosha mimi hapa, atakayenisaidia mimi hapa ni Allah peke yake. Wakati anazungumza maneno yale, Ghaurath upanga ule ukatetemeka kwenye mkono wake, fathaqala saifu, upanga umekuwa mzito kwenye mkono wa Ghaurath, ukamwanguka chini. Mtume sallallahu alaihi wasallam akauokota, akamkamata Ghaurath, akamweka chini, akamwekea upanga wa shingoni, akamwambia yeye sasa, faman yamnauka minni, niambie sasa Ghaurath, nani atakayekuokoa kutoka kwangu? Ghaurath akamwambia la ahad ya Muhammad, hakuna yeyote atakayeniokoa kutoka kwako ewe Muhammad. Mtume akamwambia hal la tashhadu anni rasulullah, wewe huingii katika Uislamu ukashuhudia mimi ni mtume wa Mungu? Ghaurath akamwambia Mtume, wallahi la ashhadu an la ilaha illa Allah wala ashhadu annaka Muhammad rasulullah, walakin uahiduka alla uqatilaka fi ghazwatin wala akuna ma'a qaumin yaqtulunak au yaqtuluka. Nakuahidi mimi siingii katika Uislamu, lakini nakuahidi sitakupiga vita na wala sitakuwa katika kundi la wale watakaokupiga vita. Hili ndio ninalokuahidi. Mtume akaurejesha upanga mahala alipochomoa, akamuinua Ghaurath, alafu akamwambia fahaya idhhab, haya nenda. Akaondoka Ghaurath. Kwa hiyo faliyalamu alladhina au falyalam alladhina yaz'umuna anna al-islam qad hasala ala aidi almuslimina bisuyuf, bal innama hasala alislam ala aidi almuslimin wa ala aidi au ala anfusi almuslimin au nufusi almuslimin bi akhlaqi nabii. Watambue wale wanaodai ati Uislamu umekuja kwa panga, ya kwamba hakuna, si vinginevyo. Uislamu umefika katika mikono ya Waislamu, umefika katika nyoyo za Waislamu kwa kutumia tabia za mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume alikuwa akijua kukaa na watu, Mtume alikuwa akifahamu kualiji matatizo ya watu, Mtume alikuwa akielewa ni namna gani anaishi na waliokuwa Waislamu na wasiokuwa Waislamu, na alikuwa akiwajali kwa ujumla wake. Msikilize, anamwambia Mama Aisha, ya Aisha, ewe Aisha, khudhi hadha, chukua hii qit'a, au khudhi hadhihi qit'ata lahm, chukua hichi kipande cha nyama, chukua hichi. Ukisha kukichukua kipeleke katika nyumba ya jirani. Anamwambia kipeleke fi hadha jarina, kwa huyu jirani wetu alyahud, huyu jirani yetu Myahudi. Kinachukuliwa kipande kile cha nyama kinapelekwa kwa jirani Myahudi, anapewa.
Wala hakuwa Muislamu, lakini Mtume kamjali kwa tabia, kwa akhlaq. Na ndio maana katika hadithi Mtume alikuja kuulizwa na mmoja katika sahaba, ya Rasulullah, innali jaraini, mimi nina majirani wawili, fa ila ayyuhuma ahda, nani nimtizame zaidi? Mtume akamwambia ila aqrabihima minka baban, yule ambaye mnatizamana milango, mjali, haijalishi awe na dini gani, lakini ni jirani yako, mjali, mthamini, kuwa naye karibu. Allah akasema katika Qur'ani al-Karim, wa'budu Allaha wa la tushriku bihi shay'a wa bil walidayni ihsana wa bidhil qurba wal yatama wal masakin wa bidhil qurba wal yatama wal masakin wal jari dhil qurba wal jari al junub was-sahibi bil janb. Allah anazungumza maneno ghali katika sura An-Nisa. Muabuduni Allah, msimshirikishe na chochote, na muwatendee wema wazazi wawili. Wabidhil qurba, na jamaa zenu wa karibu pia wanahitaji ihsani yenu. Wal yatama, mayatima pia wanahitaji ihsani yenu. Wal masakin, na masikini pia wanahitaji ihsani yenu. Wal jari dhil qurba, wema wako pia jirani wa karibu anauhitaji. Wal jari ljunub, na hata yule jirani ambaye mlango wako na wa kwake haukutizamana, au nyumba yako na ya kwake ziko mbali mbali, lakini ni jirani yako, yupo kule, mjali, anahitaji ihsani kutoka kwako. Alifadhiliwa Mtume, na ndio maana Mtume akaona hili lina haki kwetu sisi, sio kwenu nyinyi. Siku Mtume alipokuwa anarudi zake Madina, Makka, baada ya kuwa alikwenda Taif akapigwa mawe Taif, wakati anarudi zake Makka, Makka milango wamefunga, hawamhitaji tena Muhammad aingie zake Makka, kwa sababu watu wa Makka wamepata taarifa ya kwamba Muhammad kaelekea zake Taif. Kwa bahati mbaya Taif wamempiga, wakamfukuza, alilolitarajia kule kalikosa. Kwa hiyo akarudi zake Makka Mtume. Wakati yuko zake Makka anadhibitiwa, Mtume kaomba ujirani, kaomba apate ujirani kutoka kwa yeyote miongoni mwa majirani zake. Akamwambia bwana mmoja anaitwa Suhail ibn Amr, kumradhi, akamwambia bwana mmoja anaitwa Akhnas ibn Shariq, bwana mmoja anaitwa Akhnas ibn Shariq kwamba ampe ujirani. Akhnas ibn Shariq akamwambia la, wallahi inna khalifata Quraish la tajiru samimiha. Anamwambia maneno haya, wageni hawawezi kuwapa ujirani wenyeji. We Muhammad umezaliwa hapa hapa, nakupaje ujirani mimi wewe? Siwezi. Basi ikabidi Mtume atafute jirani yake mwingine, akamuomba jirani yake mwingine anaitwa Suhail ibn Amr, akamwambia nakuomba ujirani, nipe ujirani niingie Makka. Makka wamenidhibiti nisiingie hapa, ila nipate haki ya ujirani kutoka kwa jirani yangu yoyote. Kwa hiyo nakuomba nipe ujirani Suhail, wewe ni jirani yangu. Suhail akamwambia inna bani Ka'b ibn Lu'ay la tajiru bani Ka'b ibn la tajiru bani inna bani Qusay ibn Kilab la tajiru bani Ka'b ibn Lu'ay, sisi babu yetu mwingine na wewe babu yako mwingine, kwa hiyo hatuwezi kushia mababu, hatuna undugu mimi na wewe Muhammad, siwezi kukupa ujirani, tafuta mtu mwingine. Mtume akamwelekea bwana mmoja anaitwa Mut'im ibn Adi, kaenda kumuomba ujirani. Mut'im akakubali, akamwambia inzil fi baiti, lala hapa hapa nyumbani kwangu tena. Mtume akalala katika nyumba ya Mut'im ibn Adi. Anasema mwanachuoni, fabata tilka laila fi baiti Mut'im, Mtume usiku ule kalala kwenye nyumba ya jirani yake. Subhanallah, nyumbani kwa jirani yake Mtume kalala. Alipoamka anakuta kaandaliwa mazingira yote na Mut'im ibn Adi, chakula kipo tayari, kama anataka kwenda kukoga tayari kashekewa kila kinachomhusu akiwa anahitaji kutake shower. Alipomaliza kuoga Rasulullah anamsikia Mut'im anawaambia watoto wake. Mut'im anawaambia watoto wake takriban 6, anawaambia ilbasu silaha, Vaeni silaha wanangu. Watoto wakavaa silaha. Alafu akawaambia wakunu inda arkani albayt, nendeni kasimameni katika viguzo vya Kaaba. Laqad ajartu Muhammada la yahjuhu ahada, nimempa ujirani Muhammad, sitaki mtu amhujumu, sitaki mtu amface kwa ubaya. Halafu Mut'im akielekea nyuma namkuta Mtume waqifun min warai, kasimama nyuma yake. Mut'im akamwambia Mtume, ya Muhammad, tuf wahtabu bihamaili suyufihim fil mataf, nenda kafanya ibada yako ya tawafu, hakuna chochote kitakachokukumba kutoka kwa hawa watu, nenda. Mtume katoka kaelekea kwenye Kaaba kafanya ibada yake, mpaka bwana mmoja anaitwa Abu Sufyan akaja kwa Mut'im ibn Adi akamkabasa katika utosi wake au katika ukosi wake, akimwambia amujirun am tabi'un, niambie hivi umempa ujirani Muhammad au wewe umeshakuwa mfuasi wa Muhammad? Mut'im ibn Adi akamwambia la ta'khudh bithiyabi, usinikamate kwenye nguo yangu, inni ajartu Muhammada, mimi nimempa ujirani tu, bal ana mujirun la, mimi ni jirani yake tu, hakuna dini yoyote kutoka kwake nimefuata, wala hakuna mila zake nimechukua. Mimi nimempa ujirani, nimeona huu ni jirani yangu, ana haki kutoka kwangu mimi. Wallahi, Mtume sallallahu alayhi wasallam kitendo alichofanyiwa na jirani yake kilimuathir. Mwaka wa pili Hijiria, wakati Mtume kashaingia Madina hapa, na tunakumbuka kuwa mwaka wa pili vimetokea vita vya Badri, Ghazwatul Kubra, vita vikubwa vya Kiislamu ambavyo, au vita vikubwa ambavyo vilipambanwa baina ya makafiri na Waislamu, ndio vita vya kwanza hivyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipata mateka 70 katika vita hivyo vya Badri. Baada ya kuwakusanya mateka 70, akawa anasema lau kana Mut'im ibn Adi hayyan thumma sa'alani fi haula'i nuqabaa lawahabtuhum lahu. Wallahi, Mtume anakumbuka fadhila alizofanyiwa na jirani yake. Wallahi, Mut'im ibn Adi angelikuwa yupo hai mpaka leo na akanifuata akaniambia, Muhammad, waache huru vijana wangu 70 uliowateka, wallahi ningeliwaacha huru kwa sababu ya Mut'im, ningeliwaacha huru. Kakumbuka aliyofanyiwa na jirani yake, na Mtume akaona yale aliyotendewa na Mut'im wana haki Waislamu kuyafanya zaidi kuliko ni hata watu wasiokuwa Waislamu. Hassan ibn Thabit alimuona Mut'im mtu wa maana sana baada ya kumhifadhi na kumlinda Mtume pale Makka, mpaka anasema lau kana majdu mukhlida alyawma wahidan min an-nasi naha majdahu alyawma Mut'ima ajarta rasulullah fihim fa asbahu ibadaka man labba muhillun wa ahrama walau su'ilat anhu ma'ad biasriha wa qahtan aw baqi baqiyatu jurhuma وقالوا هو الموفي بحفرة جاره وذمته يوما إذا مات جشما ما تطلع الشمس المنيرة فوقهم على مثله فيهم أعز وأكرم إباء إذا يأبى وألين شيما وأنوم عن جار إذا الليل أظلم. Anasema Hassan ibn Thabit, wallahi sikupata kumwona mtu kafanya kitendo kizuri kama yule bwana kafiri Mut'im ibn Adi. Ajarta Rasulullah fihim fa asbahu ibadaka man labba muhillun wa ahrama. Utauliza ni nani? Walau suilat anhu ma'addi bi asriha wa qahtan au baqi baqiyatu jurhuma wa qalu huwa wanasema huyu bwana atazikwa na sahiba wake bihufrati jarihi wa dhimmatihi yawman idha mata jashama. Mtume anatueleza kwamba ma tatluu shamsu muniratu fawqahum ala mithlihi fihim a'azzu wa akrama, wallahi jua la nuru halitawamemetukia wale makafiri waliotaka kunitoa roho na kunimwaga damu yangu. Ibaun idha yaba, wakataa hivyo vyote watakavyokataa. Wa alyana shima wa anwama an jarin idha llailu adlama, alitoka jirani asiyekuwa Muislamu akamlaza jirani mwenzake aliyekuwa Muislamu wakati usiku ushafika, kwa sababu Mtume kaingia Madina, kaingia Maka kipindi kile anatoka Taif usiku, karudi usiku pale. Kwa alikuwa akimbilie wapi akikosa makazi kama watu wa Maka washamfukuza? Kwa hiyo akamwambia lala nyumbani kwangu. Jirani huyu ndo tunayemhitaji. Sasa kama huyu si Muislamu, sisi Waislamu tuna haki zaidi.
Kama huyu hakuwa anafahamu chochote katika fadhail za Waislamu katika kutendeana wema juu ya ujirani, sisi tunautambua kufanyiana wema katika ujirani, basi ndo tuna haki zaidi. Tunatakiwa tuige miiko ya Mtume kufanyiana wema, kuishi kwa tabia na akhlaqi za hali ya juu. Huyu Mtume tukienda kukutana naye, wajhuhu munawwarun binuri, uso wake unaotoka nuru, unaowaka nuru, unaomemetuka kwa nuru. Kila mtu hatatamani aondoke mbele ya Mtume Muhammad siku akimuona. Kila mtu atatamani abakie naye. Haiwi ukiwa umemuona tu kwenye usingizi wako, wallahi huna tamani lau ile ndoto yako isikatike. Maana Mtume anatuambia ya kwamba man raani fil manami faqad raani haqqan fa inna ash-shaytana la yatamathalu bi, mwenye kuniona mimi kwenye usingizi wake ameniona kweli, kwa sababu shaitani hawezi kujifananiza na mimi. Shaitani hana tabia, Mtume ana tabia. Shaitani hana akhlaqi, Mtume ana akhlaqi. Shaitani hana ihsani, Mtume ana ihsani. Watakutanaje baina ya shaitani na Mtume? Watakutanaje? Siku moja Mtume ilidhihiri tabia yake njema kwa mke wake Bibi Aisha. Sikiliza siku hiyo Bibi Aisha anavyomlaumu Mtume. Amemtusi, amemwambia mengi, amempa hoja nyingi, lakini sakata Rasulullah, Mtume alikuwa kanyamaza kimya. Mwisho maneno yalivyokuwa yashapanda kichwani mwake Mtume akasema kumwambia Bibi Aisha, awa qad jaaki shaytanuki ya Aisha, Aisha, mbona unaniambia mengi maneno hivi, tayari shaitani wako kashakupanda kichwani? Bibi Aisha kashtuka, ya Rasulullah, aliya shaitanu, mimi nina shetani? Mtume akamwambia kullu nnasi lahu shaitan, kila mtu ana shaitani wake. Sasa nakuuliza, aw qad jaaki shaitanuki, hivi shaitani wako kashakuja? Bibi Aisha bado uko kwenye fadhaa, hata anta ya Rasulullah laka shaitanun, mpaka wewe Mtume una shaitani? Mtume akasema hatta ana walakin qad aslama wa huwa yaf'alu min alkhairati ma fa'altu, mpaka mimi pia ninaye shetani, lakini amesilimu na anafanya kheri kama zile mimi ninazozifanya. Sasa kama Mtume angelikuwa ni mbovu wa tabia, angelirejesha maneno akamtusi akamfedhea vile vile, lakini Mtume amekuwa laini kwao. Ndio maana Allah akamsifu katika Qur'ani, fabima rahmatin min Allahi linta lahum walau kunta faddan ghalidha alqalbi lanfaddu min hawlika fa'fu anhum wastaghfir lahum washawirhum fil amr fa idha azamta fatawakkal ala Allah inna Allaha yuhibbul mutawakkilin. Wallahu yuhibbul mutawakkilin. Yani kwa rehma za Mwenyezi Mungu Mtume kawalaini, hana tabia ya ususuavu wa moyo. Allah anamwambia walau kunta faddan ghalidha alqalbi lanfaddu min hawlik, we Muhammad ungelikuwa una moyo mgumu wangekukimbia, wasingekaa na wewe sahaba. Lakini ona, kila mtu ana haiba ya kutaka kukaa na Mtume. Kila mmoja anatamaushwa akiona kikao tu cha Mtume, basi mtu anakaa pembezoni hivi, anatafuta nafasi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Siku moja aliwahi kuingia bwana mmoja miongoni mwa Waarabu. Kufika tu pale, yule bwana akatizama katika kikao cha Mtume, akawa anatizama safu za mbele nani wamekaa, akawakuta kuna mabwana fulani fulani weusi, watu wa rangi nyeusi. Basi yule bwana Mwarabu kuingia tu pale akawaambia wasogei, sogei, bajibaneni hivi. Kwa hiyo wale wakajibana, halafu wakakaa yule bwana mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume kajua ile tabia alifanya kwamba sio tabia njema, akamwambia qum, simama. Yule bwana akasimama. Wewe umekuja umechelewa, alafu unakuja unawapinga pinga watu hapa, unawatenganisha tenganisha. Yaani yule mtu kaja na namna hiyo. Mtume akamwambia simama. Yule bwana aliposimama, Mtume akamwambia undhur hadha, undhur haula, watizame hao mabwana. Hadha aswadun, hadha ahmarun, Hadha abyadun, huyu ni mtu mweusi, huyu mtu mweupe, huyu ni mtu mwekundu. La fadla lahum, hakuna fadhila yoyote kwao, hakuna fadhila yoyote. Alfadlu inda Allahi atqakum, bora mbele ya Mwenyezi Mungu ni mcha Mungu, ndio mbora wa Allah, sio kutoka kwako kule ukaja hapa ukatengua watu kwa kuwa wewe eti ni bora wa kukaa mbele zaidi kuliko watu wengine. Hakuna fadhila kwa huyu mweusi, huyu mweupe, huyu mweusi, huyu mwekundu, hakuna fadhila. Fadhila mbele ya Allah ni mcha Mungu. Ndio Allah akasema katika Qur'ani, inna akramakum inda Allahi atqakum inna Allaha alimun khabir, hakika ya mtu bora mbele ya Mwenyezi Mungu ni mcha Mungu wenu, na Allah anatambua na ana habari ya wacha Mungu hao. Anataka kumwambia tabia nzuri, kuamiliana na watu vyema ndiyo maslaha tunayoyatafuta. Subhana. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku hiyo anapita bwana fukara, ona tabia za Mtume. Yule bwana akanyosha mkono wake, ya Rasulullah, ma fi yadi shay, sina kitu mimi. Mtume akatizama mfukoni mwake, falam yajid illa dirhaman, kakutana na dirham moja akampa. Akamwambia, ya Rasulullah, hadha ma yakfi, mimi hii hainitoshi. Mtume akamwambia, nifuate, nifuate. Yule bwana fattabaa Rasulullah min warai hatta dakhala Muhammad baita. Mtume kaingia nyumbani kwake, kulikuwa kuna makasha ya tende, akayachukua yote yale makasha ya tende akampa. Kulikuwa kuna mbuzi, wote wale mbuzi akampa. Yule bwana akatoka akarudi zake mpaka katika kiambo alichokuwa anaishi. Watu wakashangaa, watu wa kijiji kile alichokuwa anaishi yule bwana, kwa nini amerudi na kintar, amerudi na mali nyingi kama hivyo? Akasema, wallahi jamani, naapa kwa Mungu, idhhabu ila hadha, nendeni kwa huyu bwana, wallahi la yubali ma yunfiq, hajali ni kitu gani anachokitoa, wala yubali faqran, wala hajali ufukara. Fatu bihi, mwendeni huyu mtu. Watu wa mji mzima wakatoka wakaenda kutamka shahada mbele ya Mtume, wakaingia katika Uislamu. Katoa kila alichokuwa na kimiliki Mtume. Kama ni tabia zilizowafanya watu wengine kusilimu, unadhani ni kitu gani kutoka kwa Mtume chingine? Ni tabia, uzuri aliyokuwa nao na akhlaqi zilizokuwa zimemzunguka. Ndio maana Allah akamwambia, wa innaka la ala, we uko juu, khuluqin adhim, katika hizo tabia njema uko juu zaidi ya tabia ya Muhammad. Subhanallah. Lakini leo mafukara tunawaona ndio tunafunga milango. Mmoja katika wenye kusema alikuwa anasema, yamshi alfaqir wa kullu shay'in diddahu wannasu tughliqu dunahu abwabaha watarahu makruhan wa laysa mudhnibin wa yara aladawata la yara asbabaha wa idha ra'at kalban dha tharwatin khada'at wa kasharat adnabaha wa idha ra'at yawman faqiran 'abiran khashaat au khashabat wakasharat adnabaha. Anasema mwenye kusema, mfukara akiwa anapita hapo, yamshi alfaqir wa kullu shay'in dhidda, yani anapita fukara, kila kitu kinamlani, kila kitu. Wannasu tughliqu dunaha abwabaha, watu wanamfungia milango. Bwana fulani huyo omba omba, huyo akikuona tu 10,000 mwambieni hayupo, akija. Tughliqu dunaha abwab, wanafunga milango. Watarahu makruhan wa laysa bimudhnibin, anaonekana mchukivu mbele ya jamii, wala hana kosa lolote. Wayara aladawata la yara asbabaha, anaona uadui tu watu wanamfanyia, wala haoni sababu ya uadui ule anaofanyiwa fukara. Wa idha ra'at kalban dha tharwatin, yule mbwa, au wa idha ra'at kilaba dha tharwatin, yule mbwa yule akiwaona watu wenye fedha wenye navyo, khada'at wa harakat anyabaha, Wanakuwa wanatoa ile milimi yao ile, wale mbwa zile ndimi zao zinakuwa zinatoka kwa madenda, wanaona oh, bwana tajiri huyu akija atanipa hela mimi au atanipa nyama nitatafuna. Basi yule mbwa mpaka mkia wake anauinua juu akiutikisa, akifurahi kwa kumwona bwana tajiri. Wa idha ra'at faqiran au wa idha ra'at yawman faqiran abiran, akipita mtu fukara mbwa utamuona kwa sasa khadha, anaanza kubweka. Wakasharat adhnaba, na yale meno yale anakuwa anayatoa nje, anabweka alafu na meno yale anatoa nje. Bwana fukara anakimbia, anafukuzwa na mbwa. Subhana. Lakini Mwenyezi Mungu anamwambia vipi mtume wake? Alam yajidika yatiman faawa. Rudi nyuma. Wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. Alam yajidika yatiman faawa wawajadaka dhallan fahada wawajadaka ailan faaghna faamma alyatima fala taqhar wa amma as-sa'ila fala tanhar wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Ona hapa Mwenyezi Mungu anamwambia mtume wake ya kwamba wewe Muhammad hakuna kukata tamaa. Ma wada'aka rabbuka wa ma qala. Kwanza Mungu hakukudharau wala hakukupotezea. Wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda, Mola wako atakupa mpaka utaridhika. Allah akamwambia hivi Muhammad, hatukukukuta wewe, alam yajidika yatiman fa, hakukukuta wewe Mola wako ulikuwa yatima Muhammad, tukakulea. Wawajadaka dhallan fahada, tulikukuta umepotea tukakuongoza. Wawajadaka ailan faaghna, tulikukuta fukara Muhammad, tukakutajirisha. Ailan, ulikuwa fukara una lolote. Mwenyewe Mtume anasema vipi? Laqad aghnani Allah biziwaji Khadija, kwamba Mtume umri wake wa nyuma kutoka mebaligh alikuwa anaishi katika ufukara, bali anasema hinama zawaja Khadija binta Khuwailid, alipomuoa tu bibi Khadija, aghnahu Allah, Mungu kampa utajiri. Ndio maana mwenyewe anasema laqad aghnani Allahu biziwaji Khadija, mimi Mungu kanitajirisha kwa kumuoa Khadija radhiallahu ta'ala anha. Tumezungumza sana kukuelezeni ya kwamba kumbe kuna muda Mwenyezi Mungu anahitaji wewe uwe katika ndoa ili apate kukutajirisha. Anahitaji wewe uwe na subra ili apate kukutajirisha. Anahitaji wewe uridhike na anayokugaia, anayokupa, anayokuonja ili apate kukupa kitu mbadala upate kuridhika katika maisha yako, kwa sababu Allah ahadi yake ni ya kweli, wala saufa yu'tika rabbuka fatarda. Khitabi ilikuwa ni kwa Mtume, wala saufa yu'tika ayya Muhammad, lakini inarudi kwa am, laisa khasun. Akiambiwa Mtume khas, lakini kwetu sisi kija am, inahusishwa kwa Mtume, lakini inakuja kwetu sote. Allah atakupa wewe. Wewe si una dhiki, Allah atakutolea dhiki zako. Man alladhi yakshifu albalwa huwa Allah. Nani nadhani mwenye kugeuza matatizo zaidi ya Allah? Wewe si una majekejeke, Allah atakupa faraja. Wala saufa yu'tika rabbuka fatarda, kwa sababu Allah yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Allah anapenda kutoka kwenu mepesi, hapendi kutoka kwenu mazito, lakini aone msimamo wa tabia na akhlaqi na nidhamu njema katika kuamiliana na watu. Lakini leo nataka nikugusie kitu kimoja tu ambacho hutuba yangu siku ya leo msikiti wa magereza hapa ndio ilikuwa hiyo, kuhusiana na uaminifu. Hakuna tabia nzuri ya mtu kama uaminifu. Tabia ni nyingi. Kuna mtu mzuri wa haya, kuna mtu ana tabia hii, kuna mtu yani, kila mmoja ana tabia zake. Kuna mtu mzuri yani tabia zake njema ni msema kweli. Kuna mtu mwingine tabia zake njema anatoa sana. Kuna mtu mwingine tabia zake njema maneno yake matamu. Yani kila mmoja ana aina ya tabia, lakini hakuna tabia nzuri kama tabia ya uaminifu. Subhanallah.
Ukiwa mtu mu'taman, muaminifu, wallahi alazim, utajiajiri katika nafsi yako, na una uwezo ukajalia au ukajaliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mambo badili ya yale ambayo hukutarajia kama utayapata ukiwa na tabia ya uaminifu. Hakuna tabia nzuri kama hii. Mtume anasema hakuna watu wabaya kama hawa watatu. Mtume anasema vipi? Alamatul munafiqu thalatha, alama za mtu mnafiq ni tatu. Alama za mtu mnafiq ni tatu. Idha haddatha kadhaba, akizungumza utamuona ni mwongo. Wa idha wa'ada akhlafa, akiwa anatoa ahadi utamuona hatimizi. Wa idha tumina khana, na unapomwamini anakufanyia khiana. Sasa watu wangapi walikuwa wana khiana? Watu wangapi walikuwa na tabia hizi? Watu wangapi tuko na sistimu hii, mifumo hii ya kutokuwa waaminifu kwa watu wengine? Hii ni tabia ambayo imeondoka baina yetu. Leo nchi hazina tabia za uaminifu kama huu. Leo watu hawana tabia za uaminifu kama huu. Leo ofisi hazina tabia za uaminifu kama huu. Leo nyumba tunazoishi ndani yake hazina tabia za uaminifu kama hizi. Leo misikiti haina tabia za uaminifu kama hiyo. Leo kila mahala unapopajua wewe pana mujtamaa wa watu, hapo pamekosekana tabia nzuri itakayowakusanyisha watu kwa pamoja, ambayo ni tabia ya uaminifu. Tayari? Tabia ya uaminifu. Kwa hiyo lazima almu'tamanu la yakhun, mtu anayekuwa mwaminiwa hafanyi khiana. Hafanyi khiana. Kufanya khiana ni kuendea kinyume mipango, ni kuendea kinyume utaratibu, ndio kufanya khiana. Na hapo ndipo inavunjika ile imani uliyokuwa umeaminiwa, kwamba ati wewe huwezi kufanya kitu fulani mpaka ufanyiwe kitu hiki. Nayo pia ni katika khiana, kwani huwezi kufanya tu kwa ihsani, kwa wema, huwezi tu kufanya kwa imani, kuashiria kwamba wewe uko katika wale watu wenye daraja la imani. Lazima ufanye kitu fulani au ili ufanye kitu fulani upate kitu fulani. Mtume aliambiwa vipi na Allah? Wala tamnun tastakthir, usifanye kitu kwa watu ukategemea upate kingi. Wali rabbika fasbir, wewe msubirie Mola wako. Sayyidina Musa aliwahi kukimbia Masri, tuna hadithi yake pale Masri aliua kwa aliona hana makazi tena, kwa sababu tayari anakuja mtu anamwambia innal malaa yatamiruna bika liyaktuluka fakhruj inni laka minan nasihin, watu wamekusanyika wanataka kuja kukuua Musa, ondoka Masri utakufa. Fakharaja minha khaifan yataraqab, ametoka katika ardhi ya Masri ana hofu, huku akiondoka pale, huku akimwambia Mola wake, rabbi najini minal qaumi dhalimin, Mungu wangu nakuomba ninusuru na watu waliokuwa madhalim. Walamma tawajjaha tilqaa Madyana qala asa rabbi an yahdiyani sawaa as-sabil. Wakati anaelekea zake Madian, hatambui anaenda wapi, kwa sababu kwa hiyo yeye anaona anakwenda, kumbe anapoelekea ilikuwa ni Madian. Kwa hiyo wakati anakwenda kule anamwambia Mola wake, huku ninakwenda tu, lakini sijui nakwenda wapi, huenda Mola wangu akaniongoza njia iliyo sawa. Kwa kuwa alitembea sana akachoka, Nabii Musa akapata mahala akaamua apumzike. Baada ya kupumzika akaona kuna maji mahala akayataka. Tupate adhan, tuanzie hapa habari ya Musa, walamma warada maa Madian. Alhamdulillahi rabbil alamin. Kwa hiyo Sayyiduna Musa, Mwenyezi Mungu anatuelezea katika Qur'ani, walamma warada maa Madyana wajada alayhi ummatan minan nasi yasqun. Alipopatwa na kiu kwa urefu wa safari na uchovu, anataka kwenda kunywa maji katika kisima, akakutana na watu wananyweshesha mifugo yao na wanachota wao maji. Wawajada min dunihim imra'atayn tadhudan, akakutana na mabinti wawili pembeni pale wamezubazuba. Qala ma khatbukuma, akawauliza nyinyi mna nini, mbona mpo hapa tu hivi hivi? Qalata la nasqi hatta yusdira ar-ri'a, Sisi hatuwezi kunyweshesha mifugo yetu mpaka liondoshwe funiko lililofunikwa hapa. Na kweli funiko lile lilikuwa linabebwa na takriban wanaume 10, tena rijalun aktaf. Hatuwezi kunyweshesha. Wa abuna shaykhun kabir, baba yetu sisi ni mtu mzima, shughuli hizi hawezi tena. Basi Sayyiduna Musa, kwa sababu Allah alimbariki kuwa na nguvu, fasaqa lahuma, kaliondoa lile funiko akawanyweshesha. Anasema fasaqa lahuma, kawanyweshesha. Thumma tawalla ila dhilli, baada ya kushakuwafanyia ihsani Sayyiduna Musa akaenda katika kivuli cha mti akakaa, min tahti shajara, chini au min tahti dhilli shajara, chini ya kivuli cha mti kile, akawa anamwambia Mola wake, rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir, e Mola wangu, kwa hapa uliponishushia mimi, wallahi sasa nimekuwa fukara, lakini nazihitajia kheri zako. Hawezi kurudi Masri na hana mji wa kuuendea mwingine, na amekutana na watu pale. Ilikuwa ni simple and easiest thing kwenda kuwaambia tu wale watu, jamani, sina pa kwenda, nisaidieni, nimekuja kwenu. Lakini kaona la, man alladhi yu'ti man harama, nani mwenye kumpa mwenye kumnyima? Huwa Allah, huwa alladhi yu'ti man harama, yeye Mungu ndo anompa baada ya kumnyima mtu, yeye Allah. Hakuona haja Nabii Musa kwenda kuomba kwamba naomba na kanihifadhini mimi labda hakutamani hilo. Kafanya alichokifanya katika msaada, katika wema, na baadaye kaondoka. Ndio ukisikia tenda wema kisha nenda zako, usisubiri shukurani, mithili yake ndo haya. Kaondoka kaenda katika chini ya mti akapumzika pale. Mabinti wamerudi nyumbani, wakifika wanaulizwa na baba, haya, kipi kimekurejesheni mapema namna hii? Wakasema mabinti wale, ya abana laqad wajadna kariman min ashab, tumekutana na mmoja miongoni mwa vijana mkarimu mno, huwa alladhi saqana, yeye ndo aliotunywesheshea. Akasema baba yule, hebu nendeni kanitieni huyo mtu. Akatoka binti mmoja akaja kumwita Sayyidina Musa pale mahala Musa alipokaa. Ndio pale Allah akasema fajaathu ihdahuma tamshi ala istihya, kuna mmoja miongoni mwa wale mabinti wawili akaja ikiwa anatembea kwa haya. Qalat inna abi yad'uka liyajziyaka ajra ma saqaita lana, anazungumza kwa aibu, anamwambia baba anakuita aende akakulipe kile ambacho umetufanyia katika wema, anakuita baba. Sayyidina Musa akaona hapa si pa kawaida, huu ni wito wa Allah. Mungu tayari kashanionyesha mimi wapi pa kuelekea, wacha niende. Akatoka Sayyidina Musa akaelekea huko. Baada ya kuelekea, falamma jaahu wa qassa alayhi alqasas, aliposimulia zile habari alizokutana nazo huko Masri, qala najauta min alqawmi adh-dhalim, akaambiwa la takhaf, usihofie, umeokoka na watu madhalim, hutopatwa tena na hiyo misukosuko unaoifikiria au ambayo ilikupata katika ardhi ya Masri, hautopatana nayo hapa. Binti akasema kumwambia babake, qalat ihdahuma ya abati istajirhu inna khayra man istaajarta alqawiyyu alamin, baba muajiri huyu kijana, hakika ya mbora muajiriwa ni yule mwenye nguvu muaminifu. Sasa hebu nikuulizeni swali, hivi nyinyi ni waajiriwa au nyinyi ni waajiri katika maofisi, katika shughuli mbalimbali, kazi mbalimbali? Je, wewe nafsi yako ni muaminifu katika ajira yako hiyo? Kwa sababu inna khaira man istaajarta alqawiyyu alamin, mwajiriwa bora ni yule mwenye imani, mwenye uaminifu na yule mwenye nguvu. Sasa wewe unazo hizi nyenzo mbili katika mahala unapopafanyia kazi au katika sehemu unapopaongoza? Kama umekosa haya mawili, Usishangae ofisi yako ikiwa inadhorota, kwa sababu wewe umeyakosa na wale unaowaongoza pia watakosa. Nyenzo hizi mbili, imani na nguvu, uaminifu na kuwa mtu mwerevu. Nguvu saa nyingine sio lazima uwe ni mtu mwenye nguvu ya kiwiliwili, lakini una nguvu ya kifikra, una uwerevu wa akili, una uwezo wa kupambanua, unapambanua jambo na una uwezo ukafanya mambo kwa ufasaha wake. Lakini juu ya yote hayo kuna kitu kinachoitwa uaminifu. Sasa nani katika sisi mtu kafikia nafasi hiyo? Utakuta mambo mengi hatuna system kama hii, tabia kama hizi hatuna. Tunaajiri watu ambao wana sifa mbovu, tabia mbaya ambazo wako nazo katika ofisi. Na kusomea aya katika Qur'anul Karim, zisikilize hizi aya uone ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawapendi watu ambao watawekwa katika mamlaka, watawekwa katika wadhifa, halafu wakawa ni waovu, hawana imani na bali ni wanafiki, wanaficha mambo katika nyoyo zao. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawachukia mno. Msikilize Mwenyezi Mungu katika suratu Ali Imran, ya ayyuhalladhina amanu la tattakhidhu bitanatan min dunikum, enyi mliokuwa mna imani, msitafute mawakala, waajiriwa, watu ambao mnahisi ni wa karibu wenu, isiyo mnaona kwamba hawa ni tupo nao karibu, tuwape hizi nafasi. Yani kumweka mtu katika nafasi bitana. Tunapomzungumza mtu bitana, yule mtu ambaye atasimama kufanya kazi zako, atasimama katika sehemu ulipopaamini kwamba na yeye ukimwamini anaweza kufanya kitu kizuri, ndio bitana. La tattakhidhu bitanatan min dunikum, kama mtu hana imani si katika wewe, kama mtu si mwaminifu si katika wewe. Kwa hiyo la tattakhidhu bitanatan min dunikum, msiwafanye watu wa namna hii ambao sio katika nyinyi. La ya'lunakum khabala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema hawataacha kukufanyieni vitimbi, hawatoacha. Si hawana uaminifu wao, kuna vitimbi tayari washakuwekeni hao. La ya'lunakum khabala waddu ma anittum qad badatil baghdha'u min afwahihim wama tukhfi suduruhum akbar. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wanaoyapenda ni mengi kweli kweli, wanaoyapenda wao katika nafsi zao, waddu ma anittum, au wanachokitamani katika nafsi zao wao, qad bada, yani mpate nyinyi madhara, upate kufeli, yani wewe uanguke. Kuna wakati mwingine unaweza ukaenda katika ofisi fulani, bosi akawa ni maskini kuliko mwajiriwa wake. Kumbe mwajiriwa na kawaida kuongeza tu, anaongeza masufuri, anaongeza masufuri, anamiliki mijengo huko, anamiliki magari, anamiliki viwanja. Utashangaa vyote hivi unamiliki kutokana na nini? Kazi yangu inanilipa. Kumbe ulipwaji wake ni kuongeza sufuri, alipoaminiwa akafanya khiana. Kwa hiyo watu maani wanatamani ya kukumbeni madhara, qad badatil baghdha, wallahi wana chuki kubwa katika nafsi zao, au min afwahihim wama tukfi suduruhum akbar, na kuna mambo yaliyofichikana kwenye nyoyo zao ni makubwa zaidi, nyinyi hamjui. Qad bayyana lakumul ayat, Mungu kashabainisha sasa aya zake. In kuntum taqilun, kama mna akili vizuri. Haula, hawa watu wasiokuwa waaminifu hawa, haulai tuhibbunahum wala yuhibbunakum. Subhanallah, jinsi mnawapenda mwaminifu wangu, kijana mzuri, anachapa kazi, kumbe ana mambo ya khiana nyuma yako anakufanyia. Wallahi unahisi unawapenda, wao hawakupendi. Wala yuhibbunakum watu'minuna bilkitabi kullihi wa idha laqukum, wakikutana na nyinyi, qalu amanna, nyuso zao zinaonekana zinataka, sisi ni watu wazuri, sisi tutakufanyia hichi, au unahisi bosi tupite njia hii na hii na hii. Anaonekana ni mtu anatoa fasaha nzuri wakati wa kutaka kutapeli mtu mwingine tu. Qalu amanna wa idha khalau ghaddu wa idha khalau addu alaykum anamil. Mwenyezi Mungu anazungumza, wa idha khalau addu alaykum alanamila min alghayz Mkisha kutengana nao, mshakubaliana, basi hili litakuwa ni zuri zaidi, hili litakuwa ni jema, linaweza likaleta maendeleo ya ofisi, linaweza likaleta maendeleo ya kampuni, linaweza likaleta maendeleo ya kazi yetu, duka letu, wahalum majara, na vyovyote itakapokuwa, lakini mna mipango. Lakini kumbe yeye ana mambo mengine katika moyo wake. Ukisha kuachana naye, anaanza kupanga pale, akifanikiwa ndo nimefanikiwa mimi, akipata lile ndo nimepata mimi zaidi. Yani yeye kuna kingi zaidi kitampata kuliko kitakachokupata wewe, na huwa anachukia kutoka kwako. Mwenyezi Mungu anasema kul mutu bighaidhikum, kufeni na chuki zenu hizo. Inna Allaha alimun bidhati sudur, Mungu anajua mambo mloficha katika nafsi zenu. Sikiliza sifa hiyo nyingine, in tamsaskum hasanatun tasuuhum, ile ofisi yako, ile kampuni yako, lile duka lako likiwa linapata maendeleo, yeye mwajiriwa tukumbuka, yeye ni mtu tu wa kawaida pale, lakini likiwa linapata maendeleo yeye anaumia. Huyu anapitia njia gani? Mbona fedha zake zote lazima zipitie mikononi mwangu, lakini bado ana maendeleo. Ukipatwa na mazuri yeye anaumia, tena anaumia kweli kweli. Wa in tusibkum sayi'atun yafrahu biha, na likikupateni lolote baya, misiba yoyote, misuko yoyote, basi hukaa pembeni, huwa wanafurahi. Yani vile mkipatwa na mambo ambayo nyie hamyapendi, yanarejesha nyuma maendeleo ya pale mlipo, basi wallahi yeye hukaa pembeni akafurahia, kwa sababu kuna mahala kashatengeneza. Akikolapsi hapo kwako tayari kashakuwa bosi mahala fulani huko kwa mali yako wewe ambayo kajitengenezea. Lakini Allah anasema wa in tasbiru wa tattaqu la yadhurrukum kaiduhum, wavumilieni tu, wasubirieni, kuweni na uchamungu na Mungu, hakitakudhuruni chochote kupitia wao, kwa sababu Allah atakufichulieni, atakupambanulieni mambo yao waliokuwa nayo, na mwisho utabaini kumbe mtu fulani kumbe si mkweli, si mtu mwaminifu, ni mtu mkhaini, na mwisho wa siku utachukua maamuzi juu yake. Allah anasema wa in tasbiru wa tattaqu la yadhurrukum kaiduhum shay'a, madhara yao hayatakusumbueni kwa chochote. Inna Allaha bima ta'maluna muhit, Mwenyezi Mungu juu ya kila mnalolitenda yeye amezungukia na amelizunguka lile tendo lenu. Kwa hiyo Allah anajua la kwamba kama ni mtu muslih, mtu mwema, basi hatakuweka katika hali ya fashion kufeli, lakini kama wewe utakuwa ni mtu mutlih mbaya, basi wallahi utapata tukufa kufeli, utaporomoka na hautakuwa mtu mzuri abadan. Sasa kijana anasema kumwambia baba yake, ya abati istajirhu, baba mwajiri, inna khaira man istajarta alqawiyu alamin, mwajiri wa bora ana nguvu na imani na mwaminifu. Baba akaona kweli, akamtaka kumjua binti yake. Haya, kwa nini wewe umetaka huyu kijana ajiriwe hapa? Anasema wakati tunakuja huku baba, ilikuwa mimi natembea mbele yake, anatembea nyuma yangu. Akaniambia, ya hadhihi, ewe binti, imshi warai wala tamshi amami, tembea nyuma yangu, sitembee mbele yangu. Falaalla alhawa talabu bithaubiki, huenda upepo ukacheza na nguo yako. Faara ma la uridu an ara, nikaona mambo nilokuwa sitaki kuyaona, kwa hiyo tembea huku nyuma yangu. Wa in raaitini dhalaltu tariqin farmi alayya alhajar, ukiona ninapotea njia nirembee jiwe, ichukue jiwe nirembele, au niongoze kwa mawe huku huku mpaka tutafika. Baba, huyu kijana ni mwaminifu, hanijui hakujui, lakini alikuwa tayari kufuatana na ajnabi wake, lakini katika system ya kwamba hapatakuja kuleta madhara yoyote. Ni mwaminifu wa kiasi kikubwa, mpe ajira. Leo mabosi wanaweza wakawaambia wafanyakazi wao, huyu mke wangu utakuwa unakwenda kumchukua pale kazini kwake, unampeleka zake nyumbani. Katika hawa waajiriwa wa namna kama hiyo ya kuwachukua wake za mabosi kuwapeleka nyumbani, waliofaulu katika 100% ni 0.5. Wengi walikuwa wanafanya khiana, wengi ni mabaltazari. Mnamjua Baltazari? Kuna bwana fulani yuko katika nchi ya Equatorial Guinea, kawaendea wake za watu 400 takriban. Mwanamume mmoja huyu alitaka kufanana na Nabii Suleiman, wanawake 400 na zaidi ya hapo amewaendea, wengi wakiwa ni wake za watu, na alikuwa na nafasi kubwa katika ardhi yake na cheo kikubwa kwenye mamlaka aliyokuwa kamilikishwa, lakini alikuwa ni mkhaini, Akiwafanyia vibaya wafanyakazi wake wa ofisini, akiwafanyia vibaya watoto wake, madada, wahalumma jara. Someni hadithi zao, usikae kimya. Ulimwengu mpana, una hadithi nyingi za kujifunza na kupata ibra katika ulimwengu tunaoishi huu. Sasa wengi watu wamefikia hatua hii. Mwenyezi Mungu atusallim salama. Sasa hatari, chunga sana mtu awe na tabia ya ghera. Siwezi kumwamini mtu yoyote kwa mke wangu. Mkeo ni mali yako, ihifadhi, uichunge uwezavyo, lakini sio kumkabidhisha mtu mwingine ati mchukua unampeleka, mchukua unampeleka. Una hatari. Watu wengine wako kwenye kazi zao, hatukatazi kazi za watu na majukumu ya watu bodaboda, lakini pia hatari. Kuna muda mwingine atakuja bodaboda kukufuata huko ulipo. Saa 6 za usiku hizi huwezi kuniamsha mimi ndani mwangu, wewe uko maholini huko, atakuja bodaboda kukuchukua. Kwa hiyo bodaboda anapigiwa simu na mkeo, haya njoo nichukue, mimi niko kwenye holi fulani hapa. We umelala rijlan ala rijlin murtah. Unajua kinaendelea nini kule nyuma? Unajua nini kimemkuta? Kwa sababu khiana imechukua nafasi leo duniani, imechukua nafasi kubwa. Kwa hiyo watu hawaaminiki. Akapewa ajira Sayyidina Musa, inni uridu an unkihaka ihda ibnatayya hatain, nataka nikuozeshe binti yangu mmoja, lakini sharti langu unifanyie kazi kwa miaka 8, ukizidisha 10 sawa. Kwa hiyo Sayyidina Musa kapata kazi, kapata mke na kapata makazi, vitu vitatu kavipata: mke, kazi na makazi. Unajua ni kitu gani? Imani na uaminifu. Kaonyesha uaminifu, akaonekana kwamba ni mtu mu'taman la yakhun, hawezi kufanya khiana. Basi akapewa vyote vile alivyokuwa anahitaji. Miaka 10 kaishi na watu wale salimina amini, mpaka kaondoka kuelekea zake katika ardhi ya Misri. Na wewe ukiwa ni mtu mu'taman, mwenye imani, uaminifu katika sehemu zozote unazofanyia kazi, wallahi la adhimu, utajiongezea nafasi katika kipato chako, utajiongezea sehemu katika maisha yako, na huenda ukamiliki vitu ambavyo wala hukutarajia utamiliki, lakini umependwa, umesifiwa, umepandishwa daraja kwa sababu ya sifa ya uaminifu na kuwa ni mtu usiyefanya khiana. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie sisi kuwa ni katika watu ambao tutaitekeleza tabia ya uaminifu, tutaitekeleza tabia ya iman, tutaitekeleza tabia ya kuwa watu wa kweli katika mambo tunayoyafanya. Allah tukutanishe na mtume wetu siku ya Kiyama katika pepo tukiwa na sahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo kidogo nimetaka kuiacha bahari ya qisasi al-anbiya, visa vya mitume, lakini wiki inayofuata insha Allah tutakuja kuendelea tena. Nimetaka nisiwachoshe na habari za visa hivi vya mitume, nikupelekeni kwenye habari mpya mpya ili tupate kurejesha dhihni na bongo letu mahala pake. Namuomba Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fattabi'una ahsana. Allahumma inna natawajjahu ilayka fi hadhihi as-sa'a wa la'allaha sa'at al-ijaba an tuyassira alayna umurana umur ad-din wad-dunya wal-akhirah wa khudh jami'a hajatina. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar wa min fitnati al-mahya wal mamat wa min fitnati al-masih ad-dajjal. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam bi fadli. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.